Hello guys, hello everyone. So far so good, I'm good and I'm happy guys. At long last at least tumeona Senior Dave ameweza kupatikana, lakini haikuwa rahisi. Ilikuwa kuzingirwa na damu ya Yesu. Ni lazima watu wa Mungu wangepata njia waweze kupita. And guys, ukiangalia hawa magaidi ni wengi sana, ni wengi, ni wengi sana, lakini Freddy na timu yake ni wachache sana. Hii inatuonyesha that mahali Mungu yuko hauwezi shindwa hata kama uko peke yako. In fact, Freddy sijui atalipwa na nini. Sababu guys, Freddy has done it marvelous. Nilikuwa nafika mahali nashindwa sasa, huyu mkubwa wao target yake ni Freddy, sababu hawakuwa ready kupeana Senior Dave. So target yake na hiyo kisu alikuwa na target Freddy na True K. Sababu alikuwa naona hata wakiachwa na hawa Mbela warudi waachwe na nani na Wambo na Chambe, hawa sio kitu. Sababu Chambe na yeye anakaa mwanamke, hata afadhali mwanamke. Imagine Wambo ako strong kuliko Chambe. Imagine Chambe anaweza make mkauawa kuonyeshana udhaifu wenu, lakini nyinyi si wadhaifu. Yaani Mbela na Chambe mnaambiwa mkae kwa gari, lakini mumefuatana tu, karibu mgongwe, karibu muumizwe. Hawa watu mnaona wako na umbaya inakaaje? And na mtu ako hapo anasema, oh, this is a script. What kind of script is this? What kind of script is this? Na kwa nini hawa magaidi wote wanapelekanga watu kwa maji? Mmewahi jiuliza kwa nini watu wakikidnapiwa wanapelekwa kwa maji? Sababu pia maji iko na nguvu zake. Na ujue ukiwa kwa maji, ukikufia kwa maji, maji haiwezi ikakubeba, itakutupa tu kando. Let's thank God, we thank God and we thank God again. Sababu lastly, Mungu amejibu maombi yetu. Guys, we have cried, we have really cried, we have really prayed. Lakini Mungu amejibu maombi yetu. Freddy alikuwa anafikiria akienda peke yake lile kundi litamuweza, lakini sababu Mungu alikuwa hapo hawangemuweza. Huyo ni Mungu amesimama, huyo ni Mungu ameshuka akapigana na hilo kundi. Hiyo hao watu ni wengi sana, hao magaidi ni wengi sana, na unaona wanafuta bangi live, hata hawaogopi. Alafu hiyo kisu, kulingana venye alikuwa ameshika hiyo kisu, hiyo kisu ni ile ukirudisha venye Ndolo alikuwa anawafunza, inakuja ikikumaliza. Guys, Freddy viatu zimeisha, Freddy trouser imerarukia huko, na ni kweli hii ni timu ya wana wa Israeli. Hii ni wakati Musa alikuwa ameenda kuokoa watu. Sasa hapa I think Moses ni Freddy akienda kuokoa Senior Dave. Sababu hii timu ni kubwa, hawa watu ni wengi. Hawa watu walikuwa na uwezo wa kufanya kila kitu, walikuwa na uwezo wa kumaliza hiyo timu yetu yote, lakini sababu Mungu alikuwa pamoja na wao hawangeweza, hawangeweza. And Freddy, you have the knowledge that umeweza kuwadanganyilia wakamtoa na wakakujia pesa. Lakini kitu yenye ilinipea wasiwasi ni wakati Freddy alisema bunduki yake ziko karibu kuisha. I was like, God, hawa watu wakigundua hizo bunduki ni kuisha zinaisha ama ni nini, zinaitwa nini, guns, watatenda kitendo. Lakini akaerefuka akaona hapa sitazirusha kama hatujapata Senior Dave. So guys, Mungu amejibu maombi yetu, lakini sasa Freddy, Trukei, Wambo, Mbela, hiyo timu imewamark, hiyo timu imewajua. Kwa hivyo sasa maisha yenu iko hatarini tena. Si ati vita imeisha, vita haijaisha, ni venye sasa imeanza tena upya, sababu sasa hii timu haujui, hakuna hata mmoja ameshikwa, wote wameachwa huko. So na sababu kuna wale wao ambao wamepigwa mabunduki, watu kama hao wako na ubaya, wanapanganga revenge. So it is we pray God, kusikue kunajua hata mmoja anajua senior ofisi ya Senior Dave, sababu anaweza wafuatilia.
Lakini sababu Mungu ametuonyesha kwa pamoja na hata wakifuata hakuna kitu chenye watafanya. Guys, I thank God, I thank God once more. Nafurahi sana. Tulisema hata kama tutapewa akiwa aje, tunamuhitaji hivyo hivyo, tunamuhitaji hivyo hivyo, tutaenda kutibu. We said we are rich through Christ and we are rich with everything. Tuko na fedha, we are rich with money, we are rich with the blood of Jesus and we are allowed to call with this name of God. Na kama tuko na hizo zote, hawatatuweza. Tumesema tuko na pesa, tuko na damu ya Yesu na tuko na Yesu mwana wa Mungu mwenyewe, and we have the Father who is God. So we are carrying everything. Na hiyo tu ndio imeweza kutuwezesha. God, Mungu ndiye amewezesha hiyo timu kupata Senior Dave, si rahisi. Na sasa tunakuja kuambiwa that hii yote ni script. Tunakuja kuambiwa Senior Dave kwenda kulala kwa maji ni script. Tunaambiwa that Senior Dave kuzingirwa na hawa magaidi wote na visu na miti ni script. Who can risk? Nani anaweza risk maisha yake na watu kama hawa? Tuliambiwa ni venye tunadanganywa that Senior Dave amepatikana, lakini ni script. Nani hajaona akitolewa kwa maji? Nani hajaona hali yake sahi? So guys, shetani ako kazi. Na yule shetani mwenye anatumia huyu mwanamke huyu, sababu Anita Dave ni kutumika anatumika. Ni kutumika anatumika guys. Although kuna hizi picha zenye amekuja nayo ya Alice na huyo mwingine, na yeye anasema walikuwa wamepigwa picha those years ago. Lakini swali langu ni, Alice anasema ni Mkisii. Alice anasema ni kununuliwa, alinunuliwa na ile familia. Yule mama anasema Alice alikuwa mfanyikazi wake. Kulienda aje? Swali langu sasa, swali tumeachwa nalo hapo. Kulienda aje mpaka akakuwa ametoka kwa hiyo familia? Ama ni mtu mwingine wanafanana na Alice? Ama ni msichana mwingine wanafanana na Alice? Guys, we have to think and think and think before we the blackmails sianze kutokea. So guys, I'm really happy. Nimefurahia sana, nimesema asante sana kwa Mungu, lakini sasa Freddy needs to be, hata sio gift. Sijui Freddy anahitaji nini. Ati Freddy, tumeambiwa Freddy si askari. Ati bunduki ni toy. Si polisi yeye. Ndivyo tumeambiwa, ni script wanacheza, hizi bunduki ni toy. Zinacheza huko. Oh my God. Oh my goodness. Our God is great. Mungu wetu ni mkubwa, Mungu wetu ni mkuu. Mungu amejibu maombi yetu. Mungu wetu amejibu maombi yetu guys. I'm so happy, I'm really happy. I'm really extra happy. Kujua ati leo Senior Dave ajalala kwa maji, ajalala kwa magaidi. That is the only what we wanted. Hicho tu ndicho hatukuwa tunataka kitu kingine. Tulikuwa tunataka Senior Dave na tumuone. Tulisema hata kama tutaletewa akiwa na sikio moja, ni wetu, tutachukua na tutatibu. I know people are so happy. Watu najua wamefurahia sana. And let me thank you on behalf of Senior Dave before he comes to thank you. Thank you so much, my fans, for the prayers. Sababu nilikuwa naona kwa comment section watu wakiomba, watu wakipeana verses, people were really praying. Lakini at long last, God has softened the heart of Pharaoh. Hakuna kitu Mungu wetu hawezi. Hakuna. Hakuna kitu Mungu wetu hawezi guys. So wewe kama uko hapo unajiambia Mungu hawezi, Mungu anaweza. Thank you so much. Nawapenda sana tena zaidi. To meet kwa the next video. Bye.